Mbali ya kuwa mpenzi wa mpira, nilikuwa afisa utamaduni wa wilaya ambaye sasa hivi ni mstaafu na afisa michezo pia tangu mwaka 82 mpaka nilipostaafu 2012. Mimi kwa suala la hao wana michezo hao, tukianza na Sadio Kanoute. Sadio Kanoute alikuwa mchezaji wa Simba, baadaye akatoka Simba ndiye akaenda huko aendako. Sasa katika sura hiyo mimi nilivyokuwa namuona alikuwa mchezaji mzuri tu, mzuri, na kule alikoenda si kwamba alienda katika timu ambayo iko chini ya daraja la Simba, iko katika ngazi moja tu Simba na hiyo, alienda mahali pazuri, na kwa sababu hawa wachezaji ni watafutaji kama watafutaji walivyo wengine wote. Alipotoka Simba alipata nani hii, ingalau nadhani alipata mpunga mzuri, si kwamba Simba alimkataa, hapana. Alipata mkataba wake ulikuwa labda umeisha, wale akawa huru, wale wakamsajili kwa mpunga mzuri tu, na ametoka tokako huko alikokuwa, sijui kama mkataba wako ulikuwa umeisha ama ulikuwa haijaisha, amekuja kusaka mahali penye mpunga mzuri. Na nilivyokuwa namuona wakati akiwa Simba, naamini kabisa akiwa pale Azam atawasaidia kwa kiwango kizuri tu, na kwa jinsi walivyosajili Azam na kuzingatia mwalimu Ibenge huyo ambaye ni mwalimu mzuri katika swala la mpira barani Afrika. Naamini msimu huu wa 2025-26 itatoa upinzani mkubwa sana kwa Yanga na Simba. Azam naamini atasaidia, na usajili walioufanya ni mzuri tu, ngoja tusubiri. Hayo ndiyo mawazo yangu bwana kwa huyo jamaa. Kwa upande wa Mzize, nimekuwa nasikia kwamba timu mbalimbali zinatoa ofa. Hata leo nimesikia asubuhi kwenye michezo toa ofa na nini, lakini kwa jinsi ninavyoona Yanga bado anamhitaji, na kama anamhitaji huyu Mzize, kama ilivyo kwa binadamu yoyote, kisosiolojia ni kwamba kila mtu, kila binadamu anapenda mahali pazuri zaidi kuliko pabaya. Kuzingatia kule anakoenda kunawezekana kukawa na mpunga mzuri kuliko huwa unaupata Yanga. Mimi ningependa aende kule, na kama navyosikia kwamba Yanga wanamzuia zuia siende, ina maana hawapendi mafanikio yake. Na kama watakuwa napenda mafanikio yake, yeye wapokee mpunga kutoka kwa hiyo klabu na mhitaji, basi watatafuta mwingine. Yeye amefaidika kwa kupata mpunga mzuri kule aendako. Vinginevyo basi Yanga mpandishie kiwango kile wanachotoa, basi abaki Yanga.